Sawa. Mai, hili ni onyo. Na kama unaweza kuniletea janja janja tena kwa mara nyingine, hii sura utaiona kwenye hali nyingine, sio hii ambayo unaiona hapa sasa. Unafahamu jinsi gani ambavyo mimi nakupenda.
Najua, najua.
Sawa. Mchukue mamako. Tokeni hapa.
Asante. Sema leo na nguvu. Ungeniacha tu nikatumia mwenyewe.
Mimi mwenyewe naona. Maana leo nakunywa uji hata bila kusumbua. Lakini siwezi kukuacha unywe peke yako bana. Mimi nipo.
Sasa uniaje tu. Mimi najisikia na nguvu.
Ah, hamna bana. Kwa hiyo sitaki uteseke, mimi dadako nipo.
Unajua nini? Muda mwingi familia yetu tunajivunia kuwa na dada kama wewe. Umetuhudumia kwa muda mrefu sana, ni miaka mingi. Ndio maana mimi sasa hivi nakuona tu kama ndugu.
Kaka bwana. Mimi ni familia ndio.
Mambo tupishe, nitamnyosha mwenyewe.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.
Twizy, nimekuja kuungana na wewe katika hizi changamoto ambazo unazipitia kwa sasa. Mimi nipo upande wako. Naomba usisite kuniambia kitu chochote. Kwa sasa wewe ni jukumu langu mimi kukuhudumia. Kwa naomba unipe nafasi.
Mama.
Twizy, mama hana nia mbaya kabisa. Lengo lake ni wewe ili uwe sawa.
Mapenzi, mapenzi yanauma.
Mai, umeona aliyotokea eh? Yaani unakubali mimi nivunjiwe heshima wakati wewe upo? Wewe mtoto ni mjinga kweli wewe.
Hivi mama, mimi ni mtoto wako kweli? Hivi kwa upande wako unaona ni sawa mimi kuwa na mahusiano na mtu ambaye sina hisia naye?
Kaa kimya, mpumbavu wewe. Hivi unajua Rayvanny ametumia shilingi ngapi mpaka hapo ulipokuwa wewe? Umekula vingapi wewe? Pumbavu wewe. Hivi hapo ulipofikia, kula kwako, vaa yako, si alikuwa anatoa Rayvanny? Unafikiria maisha ni rahisi sana?
Pesa sio rahisi kama hivyo unavyofikiria wewe. Mama yako si yupo huko makaburini alikolala. Mimi nahangaika, yeye anajua wewe unakula nini hapa.
Umesemaje? Ina maana mimi si mtoto wako?
Oh, nipone. Oh, yeah. Nakukumbuka wewe, ni wewe.
Nimesikia vibaya, mama hajaongea hivyo.
Oh, nipone. Oh, yeah. Nakukumbuka wewe.
Vipi mwanangu?
Huyo binti nafahamu fika kwamba umemtuma. Inamaanisha nini mama?
Mwanangu, hiyo ndiyo njia ya pekee ya kukusaidia. Sasa ulitaka mwanangu nifanyeje? Tafadhali naomba msikilize. Yuko hapa kwa ajili ya kukupa faraja, kwa sababu unaona mwanangu, kila kunavyokucha mimi sikuelewi. Yaani naona unazidi kuharibikiwa. Unajua nachanganyikiwa tu hizi.
Kwa hiyo mama, unaniona mimi ni kama mwenda wazimu? Unafikiri kivuli cha mtu kinaweza kunipoza? Mimi sio mtoto mdogo mama.
Najua nimefanya yote haya mwanangu kwa kurudisha furaha yako mwanangu.
Furaha gani? Eh? Unavyofikiria yule binti anajisikiaje moyoni? Na atakuwa nakuchukuliaje kama mzazi, kwa sababu umri wa yule binti na mimi ni sawa. Kwa hiyo unaamua kuwa mzazi kwa wadi, si ndio maana yake?
Hapana mwanangu. Unajua mimi naumia zaidi yako wewe. Unajua hicho kitu mimi naumia, roho inaniuma. Eh? Najaribu kufanya kila njia ili uwe sawa mwanangu. Sio kama napenda unajifungia ndani muda wote. Hiyo sipendi mwanangu, naumia. Sio unanielewa tu hizi?
Sio kweli. Ungekuwa haupendi basi ungeshirikiana na mimi kwenda kumtafuta Sandra. Nimemwona Sandra mama, hujionyesha ushirikiano wowote, lakini unaamua kuniletea mwanamke mwingine ndani.
Hivi unachanganyikiwa? Huyo Sandra umemuona wapi?
Kwa hiyo hauniamini mpaka sasa hivi.
Siwezi kukuamini kwa hilo. Wewe Sandra ulimuona wapi? Eh? Kwa hiyo amefufuka.
Sijafurahia.
Ha? Jamani, huyu mbona mtoto anavurugwa, ana shida gani jamani? Eh, Mungu wangu nisaidie mimi. Ah, Twizy ananivuruga kichwa kwa kweli. Ah!
Mama, Twizy ni mgumu kidogo, lakini nitatumia mwanamke wangu. Naamini atanielewa.
Sawa. Yaani binti yangu kama unavyoniona. Maana silali, nakaa namuwaza tu Twizy. Ananiambia amemuona huyu mwanamke, sijui hata amemuona wapi. Yaani ananichanganya, sielewi hata nifanye nini. Naomba msaada wako. Naomba umpe utulivu, labda atatulia.
Sawa mama, usijali. Na nipo hapa kwa sababu yake, na imani furaha yake itarudi na atakuwa sawa.
Nitashukuru binti yangu.
Oh, oh, mapenzi
Ataweza kurudisha furaha ya mtoto wangu kweli huyu? Sijui, ngoja tuone.
yanauma,
Pole mwanangu Mai, usilie. Dunia ina siri nyingi nyingi sana. Nisamehe kwa yale niliyozungumza, lakini ukweli ujue, nipo kwa ajili ya kukulinda mwanangu. Lavani ndio aliyokupambania. Mimi nilikuwa sina kitu cha kukulea mwanangu.
Mama, naomba uniambie ukweli. Hivi kile ulichoniambia sebuleni ni kweli? Kwa hiyo inamaanisha mimi sio mtoto wako? Niambie ukweli tu mama, wala tusiogope, mimi nataka kujua. Niambie ukweli kama ulivyoongea sebuleni. Sema, sema kila kitu. Kumbe wewe hukunizaa. Mimi sio mwana wa damu, ndio maana unanifanyia haya yote. Basi ongea, ongea kwa ujasiri ili niweze kujua.
Yanauma mapenzi.
Kaka, pole sana. Mama hakukusudia ubaya, ila alikuwa anatafuta njia ya kusaidia.
Unahisi haya ambayo anafanya mama yanatafsiri upendo kwenye kichwa changu? Kwa sababu angekuwa ananipenda kweli na ananithamini mtoto wake, asingeweza kumteka binti ya watu mateka kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu. Solution, tunapaswa kumtafuta Sandra wangu. Yeye pekee ndo mtu ambaye anaweza kunielewa. Tukimpata Sandra, tukimrudisha hapa nyumbani, kila kitu kitakuwa kimekwisha. Huu ndio msaada ambao mnatakiwa mnipatie kama familia, lakini sio naletewa mwanamke mara anataka nikupe furaha, ndo nini?
Niko pamoja na wewe kaka, usimchukulie mama vibaya, wala hana nia mbaya na wewe.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.
Twizy, mimi sio adui yako, ila ukihitaji rafiki nipo hapa kwa ajili yako. Twizy, naomba upokee business card yangu. Anytime utaponihitaji utanitafuta. Naomba upokee.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu. Mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi.
Ah, nimekuita sana Mai.
Sikukusikia, mawazo yangu hayako hapa kabisa.
Oh, pole sana. Vipi? Una changamoto gani?
Ni masuala tu ya nyumbani yananichanganya. Ila hata usijali, mimi nitakuwa sawa.
Oh, lakini Mai, unajua ukiwa na huzuni peke yako inatuumiza hata sisi wa pembeni. Hebu basi niambie, unasumbuliwa na nini? Naweza nikasaidia kitu.
Prince, asante sana kwa kujali. At least kidogo umenifanya nijihisi faraja siku ya leo. Ila haya masuala yangu ya kifamilia yako private sana, siwezi kuyaongelea kwa sasa.
Mai, sisi ni marafiki na marafiki siku zote huwa kama vivuli, huwa pamoja kwenye giza hata kwenye mwanga. Kama ukiniambia huwezi jua Mai, naweza kukusaidia.
Usijali bana, basi tuendelee kutembea. Mimi niko sawa bana.
Sister, mimi sio mwizi, naomba unisikilize.
Niache!
Samahani dada, siko hapo kwa sababu ya kukuibia, bali niko hapa kwa ajili ya kukulinda. Kuna taarifa za umuhimu sana nahitaji nikufikishie. Je, upo tayari?
Taarifa?
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni